Taala kwa kutujalia kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'inda. Maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maneno ya kuyazingatia, yafaa kila Muislamu azingatie maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza umma wake akiwaambia, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lao yatluna kitabu Allah, wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana baina yao. Hakuna lilowakusanya wao isipokuwa kusoma kitabu cha Allah na kusomeshana, illa isipokuwa nazalat alayhim sakina, itawateremkia utulivu ndani yao, utapata utulivu katika nafsi zao, madamu wamekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakisoma kitabu cha Allah na wakisomeshana. La shaka anayesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na anayezingatia yaliyomo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na anayesomeshwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala anapata utulivu wa nafsi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatakusanyika watu hao illa nazalat alayhim sakina, utapata utulivu, wa ghashiyatuhum arrahma, na watafunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake kila kiumbe ambacho kiko nje ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala hakiwezi kukaribia. Tumeelewa? Huwa tunasema kwamba sheitani rajim, sheitan ni mal'un. Mal'un vipi? Maana yake ubtuida an rahmatillahi azza wa jalla, amewekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika, watazungukwa na malaika ala ma narahu, viumbe ambao hatuvioni, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watazunguka, wahaffatuhum almalaika, watazungukwa na malaika, wa dhakarahum Allah fi man inda. Hizi zote ni khair kwa wale waliokaa katika nyumba ya Allah, lakini khairi kubwa zaidi wa dhakarahum Allah fi man inda, yani Allah subhanahu wa ta'ala fi al-malai al-a'la, katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja fulani na fulani. Hiyo ndio neema kubwa zaidi, unatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umeamua kuketi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakarahum Allah fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja viumbe hao kwa viumbe wengine katika malaika, anawatajia kwamba mja wangu fulani na mja wangu fulani wamekaa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anatamani atajwe angalau na mbunge tu, tumeelewa? Atajwe hata na mbunge tu, wacha waziri, wacha rais. Wasikiaje raha ukisikia bwana rais amekutaja leo kwenye kikao, amekuulizia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala khaliqus samawati wal ard mudabbirul kaun, Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja kuwa mja wangu fulani amekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zangu akinitaja mimi. Wallahi ni neema kubwa sana, lakini wachache wanaofanikiwa katika neema hiyo. Taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sisi pia si ujanja wetu kukaa hapa, ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ametujalia tukakaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu muda baina al-maghrib wal isha ni muda ambao unamalizika kwa watu wengi, waqila waqala, kwa maneno, mazungumzo, watu kupiga story, unamalizika baina al-maghrib wal isha kwa hali hiyo. Hata unaona katika baadhi ya mahali baina al-maghrib wal isha wameweka vijiwe vya kahawa, kwa sababu ni muda mzuri, hakuna jua, maghrib tayari ishatoka, imebaki isha. Kwa hiyo watu wamekaa katika vijiwe vya kahawa wazungumza, lakini wanachokipata wale sicho tutakachokipata sisi leo katika imani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao ambao watakaotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyotangulia mashaikh jazakumullahu khair, Allah wabariki kwa jitihada yao. Si misikiti yote ina hii khair.
Kuna baadhi ya misikiti inatamani ipate kheri kama hii, lakini Allah hajawatilia tawfiki. Waumini wasali waondoka, hawajui chochote. Si imamu amekumbuka, si committee trustees wa msikiti wamekumbuka, hakuna alokumbuka kwamba jamani, basi tuwekeni angalau kidarasa, hawa watu wasomeshwe, waelewe yale yanayofungamana na dini yao. Sisi alhamdulillah, neema ya Allah na tawfiki ya Allah, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote anayemtakia Allah subhanahu wa ta'ala khair humjalia njia ya kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hatukutarajia tutapata msikiti mzuri eneo hili. Kwanza ulikuwa msikiti lillahi alhamdu, umetengenezwa vizuri, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, umekuwa na faida nyingi zaidi, manake mashallah, mashaikh mchana na usiku, asubuhi na mchana wanahangaika vipi faida itaingia kwa muumini. Kwa hiyo hiyo ni kheri kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu wa area hii. Nasiha yangu, itunzeni hii neema. Tumeelewa jamani? Itunzeni hii neema na muitumie na mfaidike na neema hii. Na kawaida tukianza darasa sehemu yoyote, watu wanakuwa wengi, kisha baadaye anapungua mmoja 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 mmoja. Sisi tunatarajia katika msikiti huu insha Allah, Allah atujalie, sio kupungua, watu wachache watazidi watazidi watazidi, watu wataelimika, watafahamu, na hayo itakuwa ni kheri kwetu sisi katika dunia na akhera. Kitabu ambacho kimetajwa ni kitabu la Al-Arba'uun An-Nawawiyyah. Kitabu hichi ni kitabu kikubwa sana, si kitabu kidogo kama tunavyokiona kwamba labda ni ibara an mutun an matn, ni matni ndogo. La, ni kitabu kikubwa sana ambacho kimetungwa na al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Lakini kana kabla dhalika, kana kabla al-Imam an-Nawawi, kuna wale wametunga kitabu mfano wa Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi ametunga kitabu cha 40, na kuna wale waliokuwa kama Imam an-Nawawi walitunga kitabu wakaita Al-Arba'uun An-Nawawiyyah, lakini hawakuita Al-Arba'uun An-Nawawiyyah, lakini kitabu la 40. Lakini kama Abdullah bin Mubarak rahimahullah aliandika kitabu la 40, lakini kitabu cha Imam an-Nawawi kimepata kabuli, kimekubalika toka kwa maulama mpaka wasiokuwa maulama, toka katika zama zilizotangulia mpaka zama hizi zetu za leo, kitabu hichi kimepata kabuli. Allah subhanahu wa ta'ala akakibariki kitabu hichi na kikajulikana, kila Muislamu leo anafahamu Al-Arba'uun An-Nawawiyyah. Kwa hiyo si kitabu kidogo, kitabu kikubwa kinaitwa kitabu la 40. Na hii kitabu Imam an-Nawawi rahimahullah ameandika hadithi 42. Ukifungua hicho kitabu ukisoma unapata idadi ya hadithi ni hadithi 50. Tumeelewa jamani? Imam an-Nawawi ameandika hadithi 42. Lakini ukifungua hizo hadithi unapata ni hadithi 50. Inakuwaje? Sisi tunaambiwa kitabu la 40 na hadithi ni 50. Imam an-Nawawi rahimahullah ameandika kitabu la 40. Kisha akaja mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Rajab al-Hanbali akaongeza, kwanza akafanya sharh. Tutakuja kuona katika miongoni mwa sharh ambazo zimeandikwa katika hichi kitabu. Akafanya sharh katika kitabu alichokiita Jami'ul Ulumi wal Hikam, ambao ni katika sharhi nzuri ya kitabu hichi. Kisha baada ya kufanya sharhi akaongeza hadithi ngapi? Hadithi 8. Kwa hiyo zikawa hadithi 50. Tumeelewa? Kwa hiyo ukiangalia utasema mbona kitabu ni 40? Imam Nawawi ameandika hadithi 42, lakini idadi ya hadithi zake ni idadi ya hadithi 50. Kisha Imam Nawawi rahimahullah sio katika muammarin. Tumeelewana? Mwanzo katika vitabu ambavyo Imam Nawawi rahimahullah vimepata kabuli ni kama kitabu chake Al-Arba'uun An-Nawawiyyah na kitabu kingine ambacho kimejulikana fil afaq kwa am wal khas, kila mmoja amekijua kitabu chake gani? Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin dunia nzima leo inafahamu Riyadhus Salihin na faida ambazo zinapatikana katika Riyadhus Salihin. Kitabu kingine ambacho ameandika Imam Nawawi ambacho kimepata kabuli ni kitabu Majmuu Sharh al-Muhadhab. Kitabu kizuri sana katika fiqh Shafi'i. Wale wanaosoma madhehebu ya huku kwetu ya Kishafi'i wanapata kitabu kikubwa kilichoandikwa na kitabu kizuri kilichoandikwa ni Majmuu Sharh al-Muhadhab. Majmuu Sharh al-Muhadhab ni kitabu kizuri sana katika vitabu vya fiqh. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinataja akwali sahaba, na kinataja aqwalu tabi'in. Na kisha Imamu Nawawi rahimahullah hajatakayad, hajajifunga na madhehebu ya nani? Na madhehebu ya Imamu Shirazi, kwa sababu yeye ni Mshafi na Imamu Nawawi ni Mshafi, lakini hajajifunga na Ushafi. Pale ambapo dalili imeanguka ya sawa, ndipo ambapo yeye anategemea. Hategemei Ushafi au tegemei Umaliki, hategemei Uhambali au tegemei Uhanafia, la, pale ambapo dalili imeanguka. Mfano wake, mfano wa kitabu hicho, wanachuoni wanasema katika vitabu vizuri vilivyotungwa, mfano wa kitabu cha Imamu Nawawi ambao ni Majmuu Sharh al-Muhadhab ni kitabu gani? Mughni ibn Qudama, ambao amefanya Mukhtasar al-Khiraqi, akafanya Mukhtasar al-Khiraqi, akafanya sharh ya Mukhtasar al-Khiraqi, akaifanyia sharh katika Mughni ya Ibn Qudama rahmatullahi alayhim jami'an. Kisha baada yake ikawa na yeye anataja aqwalu sahaba wa aqwalu tabi'in. Kwa hiyo rahimahullahu ta'ala, Allah alimbariki katika umri wake. Imamu Nawawi aliishi muda gani? Imamu Nawawi aliishi muda mchache sana. Labda sisi baadhi yetu Allah ametupa umri mrefu kuliko Imamu Nawawi rahimahullah. Imamu Nawawi lam yuammar, si katika muammarin. Kuna wanachuoni wanaitwa almuammarun. Jamani, wako wanachuoni wanaitwa almuammarun na wako wanachuoni ambao si muammarun. Almuammarun ina maana vipi? Almuammarun maana yake Allah aliwapa umri mrefu, waliishi sana. Tumeelewana? Walipata umri mwingi katika umri wao. Na kuna wanachuoni ambao si muammarin, hawakuwa na umri mrefu, walikuwa na umri mdogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alibariki umri wao, akiwemo Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Umri wake ni miaka 45. Vitabu alivyoandika ni zaidi ya vitabu 26. Umri wake ni miaka 45, vitabu alivyoandika Imamu Nawawi rahimahullah ni zaidi ya vitabu 26. Kwa hiyo umri wake ulikuwa ni mdogo, lakini Allah alimbariki katika umri wake. Na hiyo ndio ambayo yafaa kila Muislamu leo aombe barakatul waqt. Allah amjalie awe na baraka katika muda wake na awe na baraka katika umri wake. Kwa sababu Allah akikujalia baraka katika umri, maana yake unaweza ukapata umri mchache lakini ukafanya mambo makubwa yatakayokunufaisha leo na kesho. Lakini unaweza ukawa na umri mrefu lakini baada yake ukafanya mambo ambayo ni mabaya zaidi, na sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imamu Nawawi rahimahullah alikuwa na umri mdogo, lakini aliandika kitu kikubwa sana. Miaka yake ni 45 peke yake. Kwa hiyo Imamu Nawawi rahimahullah aliamua kuandika kitabu hichi, kitabu la 40, na hakuna hadithi sahihi. Anaeleza Imamu Nawawi katika mukaddima, anaeleza Ibn Daqiq al-Eid, hakuna kitabu sahihi kilichotaja kuhifadhi hadithi 40, hadithi iliyokuja sahihi kwamba Muislamu anahimizwa ahifadhi hadithi 40. Hakuna. Muislamu anahimizwa kuhifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zilizokuja ni dhaifu, isipokuwa wanazuoni kama Imam Nawawi na wengineo wanataja hadithi nadhara Allahu mri'in sami'a minna hadithan fawa'aha fahafidhaha faaddaha kama sami'aha farubba muballighin au 'amin sami'in. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo imeandikwa 40 hadithi, lakini haina maana kwamba kuna fadhila ya kuhifadhi hadithi 40. Mtu aseme basi kuna fadhila nihifadhi hadithi 40. La, hifadhi hadithi 40, ukimaliza hadithi 40 nenda uhifadhi Umdat al-Ahkam, ukimaliza Umdat al-Ahkam hifadhi al-Muharrar, ukimaliza al-Muharrar hifadhi hifadhi hifadhi. Wazi jamaa. Tayeb. Kwa hiyo kitabu chetu insha Allah tutakachokisoma ni kitabu la 40 au inajulikana kama Al-Arba'uun An-Nawawiyyah. Lakini kabla ya kuanza nitambulishe kwenu vitabu viwili. Kawaida tukisoma tunatumia, kuna aina mbili ya kusoma. Kuna aina mbili ya kusoma. Imma tutumie sherehe ya wanachuoni katika kusoma au tutumie matini ya wanachuoni. Tumeelewana? Manake matini tofauti na sherehe. Sherehe ina upana zaidi, matini haina upana. Wazi jamani. Sasa sisi tuna matini za kusoma. Ili faida iwe kubwa kidogo, tunaona tutatumia sherehe kuwasomesha matini.
Tumeelewana jamani? Lakini tutakwenda na hii ni upangiliaji mzuri wa mashaikh. Hawakutaka kuanzisha na sherehe ndefu, sherehe ina mambo mengi, unaweza ukakwama usielewe, wakaanzishia matini ili ukishaanzishiwa matini baadaye utakwenda katika nini? Katika sherehe. Kwa hiyo tumeanzishiwa matini, lakini kuna vitabu ambavyo vimefanyiwa sherehe, vimeifanyia sherehe Arbaun an-Nawawiyya, ikiwemo kitabu Sharh al-Arba'in hichi cha Ibn Daqiq al-Eid. Kitabu hichi kidogo, lakini wanasema ndio sharhi bora kuliko sharhi zote, hichi kitabu kidogo. Na hakipatikani hichi kitabu, ni ghali, yani kupatikana kwake mpaka uagize mtu nje huko wakipata. Tumeelewa? Sheikh, mambo aliyotaja hapa, hii ilmu aliyotaja hapa ni ilmu ambayo inaweza kukusanya labda msikiti mzima, ile ilmu ambayo kwenye hichi kitabu kidogo. Wazi. Halafu zipo sharhi nyingine ambazo ni sharhi za wanachuoni wetu wa kisasa kama hii Sharh al-Arba'ina An-Nawawiyyah. Kwa hiyo tukisoma hapa tutatumia wakati mwingine sharhi hii kuandika faida, wakati mwingine tutarudi katika sharhi hii kuandika faida. Tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kabla ya kutaka kuanza kusoma hadithi, tuanze kusoma kuhusiana na Imamu Nawawi. Ni nani Imamu Nawawi na maisha yake yalikuwaje? Anasema nasabuhu, tarjamatu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, nasabuhu wa nash'atuhu, nasaba ya Imamu Nawawi na kukua kwake. Ni ipi nasaba ya Imamu Nawawi? Anasema huwa Abu Zakaria, yeye anaitwa Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf ibn Hasan ibn Hussein ibn Jum'a al-Hazimi an-Nawawi. Luqiba Muhyiddin, walimpa laqab ya kumuita Muhyiddin, yani mwenye kuhuisha dini, kwa sababu alionekana toka akiwa mdogo alama fulani. Kwa hiyo wanachuoni walikuwa kwenye zama zile walikuwa wanafahamu, ukimwona kijana ana baadhi ya alama, kusema huyu kijana huyu anawezekana akawa baadaye akawa na jambo kubwa. Kwa hiyo pale pale wakampatia laqab, wakamuita Muhyiddin. Wakana yakrahu hadha al-laqab, na alikuwa akichukia laqab hii, alikuwa hapendi kuitwa Muhyiddin kwa sababu anaona hajafanya kitu katika dini na kazi aliyoifanya Imam Nawawi rahimahullah, lakini alikuwa akichukia akiitwa Muhyiddin. Kwa hiyo anasema ulida fi Nawa, alizaliwa mji unaoitwa Nawa, li abin dukani, kwa baba ambaye alikuwa kazi yake ni kuuza duka. Baba yake Imam Nawawi kazi yake ilikuwa ni kuuza duka. Mwaka 631 ndio mwaka aliozaliwa Imam Nawawi. Mwaka 631 alizaliwa Imam Nawawi. Wanashaa biha, na akakuwa katika mji huu wa Nawa, akakuwa katika mji huu. Kisha anasema wabadat alayhi atharu tuqa min sigharihi, na zikaanza kudhihiri athari za uchamungu katika udogo wake. Yani toka alipokuwa mdogo athari za uchamungu zikaanza kudhihiri kwa Imamu Nawawi. Leo sisi subhanallah, nasallallahu salama wal afia, mtu anaanza kudhihiri athari za uchamungu akishafika miaka 50 ndio athari za uchamungu zinaanza kuonekana. Lakini Imamu Nawawi rahimahullah, athari za uchamungu zilianza kuonekana kwake akiwa mtoto mdogo. Sababu hiyo wakampatia laqab ya kumuita Muhyiddin. Kisha anasema amila ma walidihi fi dukanihi, alifanya kazi pamoja na baba yake katika duka lile la baba yake. Akawa anakwenda anamsaidia baba yake, anauza na yeye, kama vile sisi watoto wetu tunavyowazowezesha kwenye kazi zetu. Kwa hiyo na baba yake na yeye akawa hamuachi nyumbani, anamchukua mtoto wake anakwenda naye dukani. Wakana yahmilu albay, akawa Imamu Nawawi anapuuza kuuza na kununua, anapuuza biashara. Baba anamlazimisha twende dukani, lakini yeye kama anapuuza, hapendi mambo ya biashara. Wayaltafitu liqiraati alquran, na akawa anaelekea anageuka katika kusoma Qur'an. Yeye watu wako dukani kuuza na kununua, yeye ana Qur'ani yake anasoma, mtoto mdogo. Na athari hizo zimeanza kudhihiri. Subhanallah, Kwa zama zetu za sasa, kwa watoto wadogo zinaweza kudhihiri athari hizo pia, ikiwa baba atakuwa vizuri katika malezi ya nani, ya mtoto wake, na baba atakuwa mwelekezaji wa mtoto wake. Kwa hiyo mtoto mdogo yuko kwenye dukani, unatasawara anasoma Qur'an. Tumeelewa? Huyu aliona kitu kwa wazee wake. Kwa hiyo hata wazee wao hawakushangazwa sana, kwa sababu waliona, yani wanajua mtoto wao anapata zile zile nyendo ambazo wazee wake walipita. Kwa hiyo kana kwamba wazee wake walikuwa ni watu wema. Tumeelewana? Na yeye Imamu Nawawi rahimahullah, ule wema ukamwathiri akiwa mdogo. Anasema mmoja katika wasemaji, wayanshau nashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, huleleka mtoto katika watoto kwa yale ambayo baba yake amemzoezesha. Ndio Mtume salama anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Mtoto akizaliwa anazaliwa katika fitra ya dini ya Kiislamu, lakini baba ndio ambaye anamtoa katika mstari. Mtoto anamwangalia zaidi baba, yaani baba ana athari kubwa katika kuathiri mtoto kuliko nani? Kuliko mama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa abawahu, lakini abawahu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusudia baba na mama. Tumeelewana? Lakini huyu mshairi anasema wayasha unashi mfitiani minna ala ma kana awadahu abuhu, baba ana athari kubwa katika kumwathiri mtoto kuliko nani? Kuliko mama. Kwa hiyo anasema wayaltafitu liqiraati alquran, na alikuwa akijielekeza katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo darbu ya ahlul ilm, hii ndio darbu ya salihin. Watu wote unaambiwa mtoto alihifadhi Qur'ani akiwa na ibnu 7 sinin, mtoto alihifadhi Qur'ani akiwa ibnu 9 sinin, mtoto amehifadhi Qur'ani akiwa ibnu 10 sinin. Husikii hata alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 30, husikii. Wanachuoni wote walianza nyendo zao katika kusoma ilmu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa jambo lao la kwanza ni kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alipoanza, kama vile walivyomtangulia walipokuwa wakifanya. Anasema rahala ila Dimishq, alisafiri Imamu Nawawi kuelekea Dimishq. Dimishq ni Suria, tumeelewana, na ni mji mkuu wa Syria unaitwa Dimishq. Kwa hiyo alihama Imamu Nawawi, alisafiri kuelekea katika mji wa Dimishq taliban lililmi, akiwa ni mwenye kujifunza ilmu. Wakana dhalika, na ilikuwa kuhama kwake au kusafiri kwake mwaka 649, haithu kanat Dimishq majma' alulama. Alisafiri, kwa nini alielekea Dimishq? Kwa sababu Dimishq kwa wakati huo ndio ilikuwa mkusanyiko wa wanachuoni wote katika mji wa Dimishq, Suria. Tumeelewana? Kwa hiyo wanachuoni wote walipokuwa kwa Dimishq, na yeye akahama akaenda Dimishq ili akutane na wale wanachuoni asome ilmu. Anasema wabaqiya sanatayn yakifu ala talabi alilmi walibadati wanusuk. Wabaqiya sanatayn, akabakia miaka miwili, yakifu ala talabi alilmi, ameketi pale na amejitenga kwa ajili ya kusoma ilmu walibada, na akijishughulisha na kumwabudia Allah, wanusuk, na akifanya aina mbalimbali za ibada. Wa awwalu man laqabahu wa awwalu man laqiyahu an-Nawawi, naam afwan, wa awwalu man laqiyahu an-Nawawi min al-ulama fi Dimishq, mtu wa kwanza kukutana naye pindi alipofika katika mji wa Dimishq, alifika mji wa Dimishq Imam Nawawi akakutana na jamaa. Mtu wa kwanza kukutana naye Khatibu al-Jami' al-Amawi, ni khatib ambaye anatoa hutuba katika msikiti wa Dimishq. Tumeelewana? Pale Dimishq kuna msikiti unaitwa Jami' al-Amawi. Sasa pale Jami' al-Umawi ndio yeye alikwenda pale akakutana na yule khatibu pale. Manake hajui mahala, hajui mtu. Si kama Dimishki kulikuwa kuna ndugu, kuna familia, la, hajui mtu. Alikwenda pale akakutana naye. Kisha anasema jina lake huyu Sheikh anaitwa Sheikh Jamaluddin al-Kafi. Alikutana na Sheikh Jamaluddin al-Kafi, waqad akhadhahu wa tawajjaha bihi ila mufti Sham. Akamchukua huyu, waona kijana amekuja Na anadhihiri athari za uchamungu kwake. Akamshika mkono akampeleka mpaka kwa kadhi wa Sham, kadhi wa ile Suria yote, kadhi wao akampeleka. Jina lake anaitwa Tajuddin al-Fizari. Jina lake wakadhi wa Sham wakati huo walikuwa wakiitwa Tajuddin al-Fizari. Idh kana awwalu shuyukhihi, akawa huyo ndo mwalimu wake wa kwanza. Wanasema wanachuoni, wa kana al-imam, na alikuwa Imamu Nawawi mukthiran min al-qira'ati, alikuwa ni mwenye kujishughulisha katika kusoma, alikuwa akisoma sana. Na huwezi ukawa mwanachuoni mpaka usome sana. Kiwango utakachosoma elimu ukiipatia muda wako wote utapata nusu ya elimu. Ukiipatia muda wako wote utapata nusu yake. Elimu usipoipatia kabisa muda, na elimu nayo inakudharau. Sisi leo tunasema kwamba sisi tunadharau elimu. Elimu ishatudharau sisi. Tumeelewana jamani? Lakini ukiipatia muda wako elimu nayo inakupokea. Kwa hiyo wanasema wakana al-imamu mukthiran min al-qiraa, alikuwa Imamu Nawawi rahimahullah akikithirisha sana kusoma. Fakana yaqra fi kulli yawmin 12 darsa, kila siku alikuwa akisoma darsa 12, kila siku darsa 12 akisoma fi al-fiqh, akisoma katika fiqh, wal hadith, na akisoma katika hadith, wal lugha, na akisoma katika lugha, wa usul al-fiqh. Tumeelewana? Hawa watu walitenga muda wao kwa ajili ya khidma ya hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio dini ya Allah ikawanyanyua. Hauwezi kupata nafasi ukanyanyuka na ukanyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia dini ya Allah. Sisi leo tunasoma kitabu cha Imamu Nawawi, taarifun shay kwamba sisi tukisoma kitabu cha Imamu Nawawi, Imamu Nawawi kaburini anapata ujira. Sisi tunajua hiyo hadithi. Mtume sallam anasema idha mata ibn adam inqata anhu amalu illa min thalath, illa min sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo sisi tunasoma hapa na Imamu Nawawi anapata ajili yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema waqad qaddarahu Allah an ya'mala al-Imam an-Nawawi fi talab al-ilm. Allah alikadiria kwa Imamu Nawawi awe ni mtu mwenye kuifanyia kazi elimu na kusoma na kujifunza. Yaqul, anasema khatara li al-ishtighalu bi'ilmi at-tibb, iliniingilia kichwani mwangu kujishughulisha na elimu ya udaktari. Yani iliniingilia kichwani, nilipata mawazo, kwa nini nisijifunze udaktari? Kwa hiyo nikataka kujifunza udaktari. Fashtaraitu al-qanun li Ibn Sina, nikanunua kitabu kinaitwa Al-Qanun. Kwa hiyo anayetaka kujifunza udaktari, kuna daktari mmoja katika zama zilizotangulia anaitwa Ibn Sina, ana kitabu kikubwa kinaitwa Al-Qanun. Na wanachuoni wamemzungumzia Ibn Sina ni nani? Tumeelewana? Wamemzungumzia Ibn Sina katika hali yake katika Uislamu, lakini ana kitabu kikubwa katika Qanun. Kwa hiyo anasema fashtaraitu al-Qanun, nikanunua kitabu cha Al-Qanun li Ibn Sina, wa azamtu ala ishtighali fihi faadlama alayya qalbi, na nikaazimia mimi kwamba hapa sasa kilichobaki ni kujishughulisha na kusoma udaktari. Asema moyo wangu ukapiga weusi, moyo wangu ukapata kiza. Faadlama alayya qalbi, moyo wangu ukapatwa na kiza. Kisha akasema wabaqitu ayaman la aqdir ala ishtighali bi shay, nikabaki masiku siwezi kujishughulisha na kitu chochote. Mwanzo alikuwa anajishughulisha na nini? Anajishughulisha na elimu ya kanuni au ilmu tib, akanunua kitabu cha kanuni, kisha moyo wake ukapatwa na kiza, akashindwa kuendelea na elimu ya tib. Kisha baada ya hapo Imamu Nawawi rahimahullah akabaki masiku akawa hana cha kufanya. Fafakartu fi amri min aina dakhala alayya ad-dakhil, nikafikiria, asema nikafikiria kuna kitu kimeniingia, hichi kitu kimetokea wapi?
Kimetokea wapi kitu ambacho kimeniingilia mimi? Faalhamani Allahu ta'ala an al-ishtighala bit-tibb sababuhu, nikapata ilham kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kujishughulisha na udaktari ndio ilikuwa sababu yake. Tumeelewana jamani? Kwa sababu hawa miaka yao, maisha yao, malezi yao, wamelelewa katika qala Allah qala Rasul, wamelelewa katika kitabu cha Allah, wamelelewa katika sunna, wamelelewa katika fiqh, wamelelewa katika tauhid. Hiyo ndio mambo yao. Sasa kama yeye alitaka kwenda tofauti na malezi aliyolelewa, kwa hiyo asema baada ya hapo, fabi'tu fil hali alkitab almadhkur, nikauza hapo hapo kile kitabu cha alqanun, akakiuza. Kisha anasema waqad hajja al-imam ba'da sanatayn min qudumihi ila Dimishq bisihhati bisuhbati abihi, na Imam an-Nawawi alifanya haji baada ya miaka miwili, tumeelewana alipokuwa amekuja Dimishq akiambatana na baba yake. Hiyo ni tarjama fupi ya Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Qala anhu al-Imam adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi anamzungumzia vipi Imam an-Nawawi? Anamfahamu vipi Imam an-Nawawi? Anasema ash-Sheikh al-Qudwa, ni shekhe ambaye mfano wa kuigwa Imam an-Nawawi. Al-Hafidh, Allah alimpa upeo na akamjalia mwenye kuhifadhi mpaka akafikia katika kuhifadhi akaitwa Al-Hafidh. Az-Zahid, ambaye yuko mbali na dunia na matamanio ya dunia. Al-Abid, mwenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, mcha Mungu Imam an-Nawawi. Al-Faqih al-Mujtahid, akawa ni faqih aliyejifunza ilmu ya fiqh na akaweza kujitahidi katika ilmu ya fiqh. Asema Ar-Rabbani, mwanachuoni mcha Mungu, Sheikhul Islam, ni shekhe wa Waislamu au ni shekhe katika dini ya Uislamu, Hasanatul Anam, ni shekhe katika wanachuoni waliokuwa bora, Hasanatul Anam, katika wanachuoni waliokuwa bora, sahibu tasanif allati sarat biha rukban, ni mtu aliyotunga vitabu ambavyo wanachuoni walitembea kwa vipando, wengine wakatembea kwa miguu kwa ajili ya kufuata elimu ya Imam an-Nawawi rahimahullah. Washtaharat bi aqsa albuldan, na vitabu vyake vikaenea katika miji ya mbali kabisa, watu wote wakamfahamu Imam an-Nawawi rahimahullah. Huyo ndio Imam an-Nawawi ambaye tunataka kusoma hadithi alizozitunga au alizoziandika, ambao ni kitabu Al-Arba'in. Alafa al-Imam fi ulum shatta, alitunga Imam katika elimu tofauti tofauti. Fil fiqh, aliandika katika fiqh, wa fil hadith, aliandika katika hadith, wal mustalah, aliandika katika mustalah, wal lugha, aliandika katika lugha ya Kiarabu, wat tarajum, akaandika kuhusiana na tarjama, wat tauhid, na akaandika kuhusiana na tauhid. Wa min ashhari muallafati, katika vitabu vyake vikubwa ambavyo vimejulikana ambavyo Imamu Nawawi rahimahullah ameandika. Hapa Sheikh ametaja vitabu 38 alizoandika Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Anasema kitabu cha kwanza ameandika Sharh Sahih Muslim. Kuna kitabu kinaitwa Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ni kitabu cha kwanza kuandikwa, kitabu bora baada ya Qur'ani ni Sahih al-Bukhari. Kitabu cha pili baada ya Qur'ani ni Sahih Muslim. Sasa Imamu Nawawi rahimahullah amefanya sharhi akakisherehesha kitabu cha pili cha ubora baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh bin Hajar, Imam Ibn Hajar amefanya sharhi ya Sahih Bukhari ambacho ni kitabu cha kwanza bora baada ya Qur'an. Kisha Al-Imam An-Nawawi rahimahullah akafanya sharhi ya kitabu cha pili baada ya Qur'an kwa ubora ambayo ni sharhi Sahih Muslim. Alafu Al-Minhaj ameandika kitabu katika Al-Minhaj katika fiqh ya Kishafi'i, Riyadhus Salihin ameandika, Rawdatul Talibin, At-Tibyan fi Adab Hamalat al-Quran, Al-Umdah fi Tashih at-Tanbih, At-Tahrir fi Alfaz at-Tanbih, Al-Idah fi al-Manasik, Al-Irshad wa At-Taqrib, Al-Arba'in An-Nawawiyyah, Basatir al-Arif, Bustan al-Arifin, Manaqib al-Shafi'i, Al-Fatawa al-Musammat bil-Masail al-Manthura na vinginevyo, vitabu 30 na 38 Imam An-Nawawi ameandika rahimahullah. Anasema tuufia, alifariki Imam An-Nawawi fi thuluth al-akhir min lailati al-arbi'a fi ar-rabi wal-20 min Rajab sanata 76 wa 600 rahimahullah wa nafa'a bihi. Imam An-Nawawi rahimahullah alifariki siku ya usiku wa Jumatano katika tarehe ya 24 katika mwezi wa Rajab mwaka 676. Alizaliwa mwaka 631, alikufa mwaka 676. Nani atatuambia miaka mingapi? 631, 676. 45 exactly. Manake alizaliwa mwaka 631 na akafa mwaka 676. Hiyo ndiyo sira fupi inayomuelezea Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa hayo tunaweza sasa tukaweza kuingia katika kitabu chake ambacho amekiandika ambacho ni Arba'una An-Nawawi. Alhadithu al-awwal, kuna muqaddima ameuandika Imam Nawawi kwa sababu ya urefu wa muqaddima na una sharh ya Ibn Daqiq al-Eid, ameeleza ule muqaddima, utangulizi. Ameandika utangulizi katika kitabu chake cha Al-Arba'in. Sasa ule utangulizi sisi tunaona tuuache, tumeona kwa sababu kidogo una sharhi ndefu na hatutaki tuwafanyie jambo zito, tuwafanyie wepesi inshallah. Tutakapokuwa wepesi umekuja kwetu, basi inshallah tunaweza tukarudi huko. Na الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال. Ndugu katika imani, unaposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapofika ukisema an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu annahu qala, ndio sawa. Annahu qala la tuktab lakinaha tuntaq, haitamkwi, amin, haiandikwi lakini inatamkwa. Kwa hiyo watu wengi tukisoma hadithi mathalan amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, kwa sababu ile annahu haijaandikwa, lakini msomaji wa makosa, msomaji wa sawa, an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu annahu qala. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio sawa katika usomaji wa sawa wa hadithi. Kwa hiyo tunasema, tusemeni pamoja, an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu annahu qala. Hadithi zote zinasomwa ndio sawa. Usomaji wa sawa katika hadithi ni hapo lazima uweke annahu qala. Mtu akwambia nasemaje annahu qala na haijaandikwa, unaambia hizo ni katika alfadhi ambazo tuntaq wala tuktab, zinatamkwa lakini haziandikwi. Wazi. Na mfano wake unaweza kupata wa anhu radhiyallahu anhu, wa anhu annahu qala. Yani mtu mathalan amesoma hadithi ya huyo sahabi, alafu akirejea badala ya mtaje Amir al-Mu'minin Umar anasema wa anhu. Mbona akasema wa anhu? Amesema wa anhu kwa sababu ashamtaja tayari huko, anaona hakuna haja ya kumrejelea tena hapa. Wazi? Naam. Kwa hiyo anasema an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Au bora turudie hadithi nzima, mnaonaje itakuwa sawa tukirudia pamoja hadithi nzima ili tuangalie tunatamka sawa? Ili unaweza simama leo mahala ukasema nimesoma hadithi moja nataka kuijua, au nimeifahamu hadithi moja nataka kuwafikishia watu, ukaisoma kwa makosa. Kwa hiyo hebu tujiqayyim au tujichuje kwamba je, tunasoma sawa? Tayib. An Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul
أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
innamal a'malu binniyat
إنما الأعمال بالنيات وإنما
wa innama likulli imri'in ma nawa
لكل امرئ ما نوى،
faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi
ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة
fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Rawahu imama al-muhaddithin
رواه الإمام المحدثين
Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba
أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن
Al-Bukhari al-Ju'fi wa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Nisaburi radiyallahu anhuma
البخاري الجعفي، وأبو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما
fi sahihayhima
في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة.
alladhaini huma asahhu al-kutubi al-musannafa. Jazakumullahu khair. Hadithi hii ni hadithi ya kwanza. Kabla tujasoma hii hadithi, tutoe maelezo ya hii hadithi kidogo, sababu ni maelezo yanahusiana na hii hadithi, ni maelezo ya msingi. Hadithi hii kwanza, mfano wa hadithi hii inaitwa hadithu al-gharib. Mfano wa hadithi hii inaitwa hadith al-gharib. Kwa nini ni hadith gharib? Hadith gharib ni hadithi ambayo inapokelewa na kikundi cha watu, lakini inapokelewa na mtu mmoja peke yake. Tumeelewa? Imepokelewa na mtu mmoja peke yake. Hiyo ndio hadith al-gharib. Sasa hii hadith katika kupokea kwake, Imam Allah kubariki, jazakallah khair. Inshallah tunashauri ipatikana kibao kidogo, kwa ubao kadogo tutasaidia, sababu tukatwende pole pole. Unajua hii hadithi tukiichambua vizuri, tukaieleza vizuri, hata ukimueleza mtu atajua huyu amekaa darasani amesoma. Sawa. Tunasema hii hadithi ni gharib. Kwa nini hii hadithi ni gharib? Hadithi ni gharib kwa sababu hadithi hii masahaba, Mtume SAW aliitoa hadithi hii akiwa amesimama juu ya mimbar. Tumeelewana? Lakini hakuna aliyopokea hadithi hii isipokuwa nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar peke yake ndo amepokea kutoka kwenye masahaba wote, yeye peke yake ndo amepokea. Tumeelewana? Alafu baada ya Umar akaipokea Alqama. Wa kwanza ni Umar ibn Khattab, andikeni. Wa pili ni Alqama ibn Abi Waqas al-Laythi. Alqama ibn Abi Waqas al-Laythi ndio peke yake alipokea. Kwa hiyo wa kwanza aliyopokea hadithi ni Umar, kisha akaipokea Alqama peke yake, kisha akaipokea Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi naye akaipokea peke yake. Kisha baada ya hapo ikapokelewa Yahya na Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ikapokelewa na nani? Na Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kisha waliokuja wakapokea baada ya hapo wote, ambao wengine wanachuoni wamesema idadi yao baada ya hapo imefikia 50, wengine wakasema wamefikia 200, wote wamepokea kutoka kwa nani? Kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Sawa sawa jamani. Wa kwanza amepokea Umar ibn Khattab, Peke yake. Wa pili Alqama, wa tatu Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, wa nne Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kisha waliopokea wale wote baada ya hapo wakapokea kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kwa hiyo mfano wa hadithi hii inaitwa hadithu al-gharib. Wanachuoni wamefungua vitabu vyao wakianza na hadithi hii, innamal a'malu binniyat, akiwemo nani? Akiwemo Imam al-Bukhari. Hii hadithi tunayosoma ni hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo Imam Muslim, Imam An-Nawawi amemwiga Imam Bukhari akaweka hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat. Hadithi ya pili inayofuata, tumeelewana? Hadithi inayofuata ni hadithi ya Jibril. Baada ya hadithi hii inakuja hadithi gani? Bainama nahnu julusun. Hii ni hadithi ya nani? Ya Umar radhiallahu anhu, lakini inajulikana kama hadithi Jibril. Hadithi hii ni hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim. Mmemwelewa Imam Nawawi? Ameanza hadithi ya kwanza kwenye kitabu chake kwa Sahihi Bukhari, akaja hadithi ya pili kwenye kitabu chake kwa Sahihi Muslim. Wazi? Yangu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanachuoni wengi wameandika kuhusiana na hadithi hii. Wameanza vitabu vyao na hadithi hii, akiwemo Imam Bukhari ameanza kitabu chake na hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Akiwemo mwingine ambaye ameanza kitabu chake na hadithi hii innamal a'malu binniyat, al-Imam Ibn Ghani al-Maqdisi katika kitabu Umdatul Ahkam. Mkifungua Umdatul Ahkam imeanza na hadithi hii innamal a'malu binniyat. Al-Imam As-Suyuti katika Al-Jami' as-Saghir ameanza na hadithi innamal a'malu binniyat, na wengine katika wanachuoni mpaka wakafika wanachuoni, anasema Abdurrahman ibn Mahdi rahmatullahi alayhi, law alaftu kitaban laja'altu fi kulli babin min abwabi bihadha alhadith, lau kama ningetunga kitabu ningefanya kila mlango katika milango ya kile kitabu ningeanza na hii hadithi. Hadithi kubwa sana hii tuliisoma. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo hadithi hii imepokelewa na an Amiri al-Mu'minin Abi Hafs. Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akiitwa nani? Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akiitwa nani jamani? Ha? Hapana. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akiitwa Khalifata Rasulillah. Yani baada ya Mtume sallallahu alayhi kufariki, Abu Bakar akapewa jina la kuitwa Khalifata Rasul, yani ni khalifa wa Mtume. Lakini wanachuoni wakaona kwamba, au masahaba wakaona kwamba kila anayekuja ataitwa khalifa, alafu mwingine ataitwa khalifa, mwingine ataitwa khalifa, mwingine ataitwa khalifa, khalifa zitakuwa nyingi. Kwa hiyo wakamwita Abu Bakar peke yake Khalifata Rasulillah. Kisha wakamwita Umar radhiallahu anhu Amiri Mu'minin. Kwa hiyo kila aliyokuja kiongozi baada ya Umar anaitwa Amiri Mu'minin. Umar Amiri Mu'minin, Ali Amin Uthman Amiri Mu'minin, Ali Amiri Mu'minin, Muawiya Amiri Mu'minin. Tumeelewana? Na wengine katika masahaba wa Mtume sasa wote wanaitwa Amiri Mu'minin. Na ndio maana hapa Umar akaitwa an Amiri Mu'minin. Wazi jamani? Kwa hiyo anasema an Amiri Mu'minin Abi Hafs. Umar anaitwa Abi Hafs. Hii Abu Hafs jamani ni kunia. Kunia ni nini? Kunia ni jina linaloanza na abu au linaloanza na ummu. Imma unasikia bana yule ni abu fulani, hiyo inaitwa kunia. Sasa Imamu Nawawi anaanza kila neno katika hadithi zote anaanza na kunia ya yule mtu. Kwa hiyo kunia ya Umar radhiallahu anhu anaitwa nani? Abi Hafs. Sasa je, Umar ana mtoto anaitwa Hafs? Umar ana mtoto anaitwa Hafs? Ha? Naam, anaye Hafs. Wale wanasema ana mtoto anaitwa Hafs. Wanasema ana mtoto, mimi siwaungi mkono wala siwakata wala siwakubali. Ha? Imamu anasema Hafsa. Sheikh Hafsa. Tukisema ta marbuta, yani ukisema Fatimatu mfano, ta marbuta inamaanisha ni wa kike.
Sawa? Ikiwa haina taa marbuta manake labda ni wa kiume. Tumeelewana? Yaani alama ya kike ni taa marbuta, miongoni mwa alama za kike ni taa marbuta. Kwa hiyo tukisema al-Amir al-Mu'minin Abu al-Amir al-Mu'minin Abi Hafsin, akusema Abi Hafsa jamani. Umar mtoto wake ni Hafsa, si Hafs. Hafs ni wa kiume, Hafsa ni wa kike. Kwa hiyo hapa an Amir al-Mu'minin Abi Hafs, Umar amejiita kuni ya Abi Hafs na hana mtoto anaitwa Hafs. Mfano wake, mfano wa Umar nani? Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu, Abu Bakri, lakini hana mtoto anaitwa Bakri. Mfano wake nani? Khalid ibn Walid, Saifullah. Allah mtume sallallahu jina lake ni yake inaitwaje? Abu Suleiman. Hana mtoto anaitwa Suleiman. Wazi. Mfano wake mwingine Abu Dharri, hana mtoto anaitwa Dharri. Sasa maana yake nini? Maana yake wanachuoni wameeleza mambo mawili. La kwanza, unaweza ukajiita kunia hata kama huna mtoto kwa hilo kunia. Na masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakipata watoto, kitu cha kwanza wanampatia jina, wanamwambia wewe unaitwa Khalid, kisha anamwambia anta Abu Suleiman. Kwa hiyo anaitwa Khalid, lakini amekuwa ni nani? Abu, mtoto mchanga ni Khalid, lakini ni Abu Suleiman. Sio lazima kuwa na kunia uwe na mtoto ndio utaitwa kwa hiyo kunia. Unaweza ukawa huna mtoto lakini ukaitwa kwa hiyo kunia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hizi kunia nyingine za kina Umar zilikuwepo nyuma kabla ya Uislamu. Kwa hiyo ziliwapata tayari ana kunia kabla ya kuwa Muislamu, tayari ana kunia yake. Kwa hiyo zile kunia zikabaki vile vile, hazikubadilika. Ndo kama Hafs, ndo kama Abu Bakri, ndo kama Abu Dharri, Abu Khalid ibn Walid, Abu Suleiman. Tumeelewana jamani? Naam. Asema an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yamefunganishwa na nia. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yamefunganishwa na nia. Na nia inafunganishwa katika matendo ya moyo na inafunganishwa katika matendo ya aljawarih, matendo yanayofanyika ambayo yanaonekana. Tumeelewana? Nia inafunganishwa katika matendo ya moyo au inafunganishwa katika matendo yanayoonekana. Kwa sema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yamefunganishwa na nia. Wa innama, na kwa hakika, likulli mri'in ma nawa. Wa innama, na kwa hakika, likulli mri'in, kwa kila kile ambacho mtu ma nawa, amekinuia. Tumeelewana? Wa innama, na kwa hakika, likulli mri'in ma nawa, kwa kile kitu ambacho mtu, kwa kila kitu ambacho mtu amekikusudia na amekinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake, faman kanat, yule ambaye nia yake ya kuhama, faman kanat, yule ambaye nia yake ya kuhama, ila Allahi wa rasuli, kumwelekea Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi atalipwa kwa nia yake ya kuhama kwa kumwelekea Allah na mtume wake. Faman kanat, yule ambaye hijratuhu ila Allahi wa rasuli, kuhama kwake ni kwa ajili ya kumwelekea Allah na mtume wake, ndiyo nia yake. Fahijratuhu, basi kuhama kwake, ila Allahi wa rasuli, atalipwa kutokamana na kumwelekea Allah na mtume wake. Tumeelewana? Mtu amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, Basi Allah atamlipa kwa ajili ya kile alichokinuia kuhama kwake, ambacho ni nini? Ni Allah na mtume wake. Imeeleweka? Waman kanat, na yule ambaye hijratuhu lidunya, kuhama kwake na lengo lake ni kwa ajili ya kupata dunia. Waman kanat, na yule ambaye nia yake ya kuhama, hijratuhu, nia yake ya kuhama, lidunya yusibuha, ili aipate dunia, hajahama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Lengo lake la kuhama ni kwa ajili ya kupata Allah, si kwa ajili ya kupata Allah na mtume wake, bali ni kwa ajili ya kupata dunia. Au imraatin yankihuha, au mwanamke lengo lake la kuhama ni kwa ajili ya kumpata mwanamke ili amuoe. Fahijratuhu, basi nia yake na kuhama kwake kwa ajili ya hiyo nia, ila ma hajara ilaihi, atalipwa kwa kile alichokinuia. Fahijratuhu, basi kuhama kwake ila ma hajara ilaihi, atalipwa na Allah kwa ile nia ambayo yeye amekusudia kuhama kwake. Jamani, imeeleweka? Anasema rawahu, hadithi hii imepokelewa imama almuhaddithin, maimamu wawili wamepokea hadithi hii, ambao ni maimamu katika maimamu wa wale wa watu wa hadithi ndio waliopokea. Kwa sema rawahu, hadithi hii imepokelewa na imama almuhaddithin, maimamu wa hadithi. Wa kwanza Abu Abdullah, jina lake anaitwa Abu, kunia yake ni nani? Abu Abdullah. Jina lake anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn al-Mughira ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi. Huyu jina lake linaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba. Bardizba ni miongoni mwa mababu wa Imamu al-Bukhari. Bardizba miongoni mwa mababu zake. Tumeelewana? Al-Bukhari ambaye ametoka katika mji wa Bukhari Al-Ju'fi. Al-Ju'fi, Imamu al-Bukhari, sisi tunajua katika wanachuoni wamegawanyika katika pande mbili. Wako wanachuoni ambao ni Waarabu asili zao, na wako wanachuoni ambao si Waarabu katika asili zao. Al-Ju'fi ni kabila la Kiarabu. Imamu al-Bukhari sio nani? Sio Mwarabu, lakini mababu, miongoni mwa mababu wa Imamu al-Bukhari walisilimu, yani Imamu al-Bukhari mababu zake walisilimu kwa mikono ya kabila la Kiarabu linaitwa Al-Ju'fi. Tumeelewana? Kwa hiyo wakaegemezewa katika ile nasaba yao, wakaegemezewa Al-Ju'fi, au wao wakajiegemezea Al-Ju'fi. Al-Ju'fi akusudia lile kabila la Kiarabu lilokuwa ni sababu ya wao kusilimu. Tumeelewa? Mfano mimi labda babu zetu labda wamesilimishwa kwa mikono labda ya labda wa Makonde. Sababu ya mababu zetu kusilimu ni wa Makonde, mfano sikusudii vibaya kutaja makabila. Sasa mimi nikajinasibisha na wale wa Makonde, mimi labda si Makonde, lakini nikajinasibisha na wale wa Makonde ambao ndio sababu kwetu sisi kusilimu. Wazi jamani. Kwa hiyo ndio Imam al-Bukhari al-Ju'fi. Kisha Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Nisaburi. Imam Muslim ni Mwarabu, ndio maana anaitwa al-Kushairi. Wanachuoni wanasema al-Kushairi min anfusihim. Imamu Muslim ni Kushairi kutoka katika nafsi zao, yani kutoka katika nasaba yao. Lakini Imamu al-Bukhari hakuwa Mwarabu, na ndio aliandika kitabu bora baada ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo inatuonyesha faida kwamba kuwa Mwarabu si kujua qala Allah qala Rasul, la. Unaweza ukawa si Mwarabu ukawa ni bora kwa qala Allah wa qala Rasul kuliko nani? Kuliko Mwarabu. Na tuko na mfano bora, mfano bora Imam al-Bukhari rahimahullah hakuwa Mwarabu. Kwa hiyo fahamu ya makosa, watu wengine wanasema nikijua Kiarabu nitakuwa nimejua dini. Kujua Kiarabu ni kitu na kujua dini ni kitu.
Hata katika lugha ya Kiarabu, aliyokaa darasani akasoma lugha ya Kiarabu na ambaye ni Mwarabu asili yake hajasoma lugha ya Kiarabu, anazungumza Kiarabu cha nyumbani ni tofauti. Huyu anayezungumza Kiarabu cha kusoma anakuwa ni bora na anakitamka grammatically kuliko yule ambaye hajasoma. Wazi. Lakini Imam Muslim yeye ni Mwarabu. Fi sahihaihima, hawa wamepokea katika sahihi mbili, alladhaini, vitabu ambavyo huma asahu alkutubi almusannafa, ndivyo vitabu bora zaidi kuandikwa. Hakuna vitabu bora baada ya kitabu cha Allah kuliko vitabu hivi viwili. Cha kwanza ni Sahih Muslim, ni Sahih Bukhari, cha pili ni Sahih Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili ambao ni maimamu katika wanachuoni wa hadithi. Wa kwanza ni Abu Abdullah na pili ni Abu Hussein Muslim al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Nisaburi. Hadithi hii wanachuoni wanasema inazunguka dini, inazunguka katika hadithi tatu. Dini nzima inazunguka katika hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ni hadithi innamal a'malu binniyat. Hadithi ya pili ambayo dini inazunguka katika hadithi hiyo, hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo pia ameitaja Sheikh kwenye kitabu hichi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Hiyo hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ambayo wanachuoni wameitaja, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Tumeelewana, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Lakini wanachuoni wakasema ziko hadithi nyingine zinaingia pia, wakatofautiana ni zipi. Wengine wakasema ad-dinu nasiha. Hii hadithi ad-dinu nasiha inaingia katika zile hadithi ambazo zinazungukiwa na dini. Tueleze kitu kidogo katika haya tuliyoyasoma hapa. Kwanza, kabla ya hadithi hizi za Arba'un ni hadithi ambazo jawami'il kalim. Hadithi ambazo jawami'il kalim ni hadithi gani? Ni hadithi ambazo Mtume sallam anazungumza maneno mafupi lakini maana yake ni pana. Hadithi fupi ndogo lakini ina maana kubwa na pana. Ni hadithi ambazo jawami'il kalim ambazo amezitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nadhani tutaanza kusoma muda ujao. Hapa naona tutawachelewesha watu na labda wanakwenda mbali, na huu ni msikiti wa barabarani. Kwa hiyo hii nahisi kuzingatia muda ni jambo litakuwa la msingi sana. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.